Habari. Sasa in the line of duty, najua unashangaanga beacon yangu ikipotea, surveyor anajuanga aje? Anajuanga iko aje? Shamba yangu, mwisho wa shamba yangu, coordinates anajuanga aje? This is where we start. Hii inaitangwa short pillar beacon. Hii ni a known point. Hii point kwa atlas tunaweza kuonyesha kwenye iko. Hii iko na X, Y and Z coordinates. Hii beacon line of duty lazima tu establish beacon kama hizi so that beacon yako ikipotea kwa kona, mi nitakuja nipime hapa, alafu nitajua kona ya shamba yako iko 36 meters na coordinates nitaweza kucalculate ili beacon, kona ya beacon zako niweze kurudisha. So tunasemanga beacon zako zikipotea, ensure umeziconfirm. Usiachilie mfundi aende ajenge alafu beacon wewe hauko umepata. So ukinunua shamba, hata wewe fundi ukitumwa na mwenyewe, the first task ni kumuuliza beacon iko wapi. Before tuweke hizo beacons, usionange ikiwa kazi rahisi. Unaona hii tulikuwa tunaitafuta na huku ni Kilimambogo, muonyeshe msitu iko wapi? Muonyeshe. Muonyeshe. So in the line of duty, we always ensure surveyors tumejituma ya kutosha ili upate precision. Hii beacon, hebu kuja mulike, onyesha inaitwaje? Hii beacon inaitwa SOK Survey of Kenya MC 26. Thank you.